22 mpaka 2025 2026. Kwanza niseme kwamba huu ni mpango wa taifa wa maendeleo wa tatu ambao tunaona tuna mpango, tuna dira ya taifa ya maendeleo ya 2025 ambayo ilianza kufanya kazi mwaka 2000, na tumekuwa na mipango mingine hapo nyuma miwili, mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 wa kwanza, ukaja mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 wa pili ambao tunaona ulijikita katika kuileta dhana ya Tanzania yenye viwanda ili tuweze kufikia uchumi wa kati, na sasa hivi sasa tuna mpango wa maendeleo wa tatu. Kwa kama Azaki kama mtandao na kupitia mashirika yetu sisi tumejikita katika kuunga jitihada za serikali ili kufikia malengo yake katika nyanja mbalimbali.
Naam. Binuru, wa mpango wa maendeleo ule wa awamu ya pili ndio uliotufikisha katika Tanzania ya sasa inaitwa Tanzania ya uchumi wa kati, lakini kwa daraja la chini.
Ndiyo.
Tunataka mpango huu wa tatu ambao utaisha 2025 26 utufikishe kuwa Tanzania ya uchumi wa kati daraja la juu lenyewe lile.
Ndiyo.
Sasa kama Azaki, kama taasisi za kiraia, wapi ambapo mnaweza mkapaona kwamba mnashauri serikali tuongeze nguvu eneo fulani ili tuweze kufika kwenye lengo lenyewe, kwamba mpango unaisha 2025 26 na taifa letu pia limefika. Sasa tupo uchumi wa kati lakini kwa daraja la chini.
Ndio. Sisi katika kuchangia utekelezaji wa huu mpango wa tatu wa maendeleo 2021 mpaka 2026 tumejikita katika kuunga mkono yale mambo ambayo serikali yetu inayatazamia, mambo mbalimbali, kwa mfano huduma za kijamii, lakini sisi kama taasisi zinaingiza fedha, kuna kuchangia kodi, zinatoa nafasi za ajira kwa vijana ambao nitaieleza hapo mbele. Lakini tukumbuke kwamba wakati Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa hotuba yake wakati wa uzinduzi wa mpango huu, alitoa wito kwa wadau wa maendeleo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Azaki kutengeneza mipango kazi ambayo itaelezea ni kwa namna gani wao watashiriki katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo huu wa tatu. Na sisi kama THRDC na kwa ushirikiano wa wanachama wetu na wanachama wengine takriban mashirika 300 tulitengeneza mpango kazi wetu kwa ajili ya utekelezaji wa huu mpango wa maendeleo wa tatu ambao tayari tumeshafikisha kwa serikali. Sasa nije kuongelea mambo ambayo Ndio, naelekea huko.
Kwenye mpango huu mambo gani ambayo kwa sababu kuna hiyo ya malengo, lakini namna ya kufikia malengo yenyewe.
Kwanza kabisa Azaki zimejikita katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Ukianza kwenye elimu kwa mfano, tunajua kuna uhitaji mkubwa sana wa elimu. Tukiangalia kwa takwimu zilizopo, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanachangia takriban asilimia 50 katika uwekezaji katika sekta ya elimu. Mfano nikitoa hata katika vyuo vikuu vyetu ambavyo tunavyo hapa Tanzania, tunatambua vyuo vikuu mbalimbali ambavyo sio vya kiserikali kama St. Augustine, tuna RUCO, tuna Tumaini, ni vyuo binafsi na vingi unakuta kuna uwekezaji ambao umefanyika kwa mfano na taasisi hizi za kufanya hayo yote.
Vyuo binafsi.
Kwa mfano nitoe mfano, kulikuwa na kampeni ile ya wanawake tu wanaweza, ambayo ilikuwa inahimiza wanawake kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi, ndio, kushiriki katika uchaguzi, kushiriki katika jitihada mbalimbali za maendeleo kiuchumi.
Kushiriki kwenye chaguzi.
Kuna taasisi kama WIDAF, kuna taasisi kwa mfano kama Equality for Growth ambazo zinafanya kazi katika maeneo kama hayo. Kwa hiyo taasisi hizi zitaendelea kufanya kazi ili kuimarisha masuala ya jinsia ili wanawake waweze kushiriki katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo, za kiuchumi, za kijamii, lakini vile vile hata za kisiasa, ili kuweza kuwapa nafasi zaidi na tuweze kutumia vile vilivyo ndani yao kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Lakini tukija katika masuala mazima ya mapato sasa kwa ajili ya utekelezaji wa ile miradi ya maendeleo ya kitaifa, asasi hizi zinaingiza pesa ambapo tunategemea pesa kutoka kwa wahisani nje, lakini na ndani ya taifa.
Kama mtandao una wanachama ambao wanachangia fedha katika mtandao, lakini haya mashirika yana wanachama ambao wanachangia na wanapata fedha kutoka kwa wahisani. Pesa hizi
Binuru, pengine wakati mwingine taifa kama taifa tuna mpango wa maendeleo wa 2021/22 hadi 2025 na 26.
ndio,
Ni mpango wa maendeleo miaka 5. Maana yake tumejiwekea kama taifa malengo ya pamoja ili tuyafikie kwa pamoja na kila mmoja aweze kushiriki.
ndio, ndio,
Na wakati mwingine unaona fedha zinazotoka pengine kwa wahisani, na wao wana malengo yao, japo watasema watatusaidia, lakini nao pia wana malengo yao, na fedha nyingi za wahisani zinapitia kwenye asasi za kiraia ambayo ni ninyi na mtandao wenu mkubwa.
ndio, ndio, ndio,
Ni kwa kiasi gani mtakuwa washauri wazuri sana kwa wale wanaotoa zile fedha kwamba mpango huu ni mzuri, mtakuwa mabalozi wazuri kwamba mtautekeleza, na katika mipango mikakati ambayo mtaweka mtasema tutasaidia serikali katika vipengele fulani fulani, ama wakati mwingine hamtakuwa mabalozi wazuri?
ndio, ndio.
Tusaidie katika hili.
Niseme tu kwamba katika utendaji wa taasisi hizi hazifanyi kazi peke yake. Mdau namba moja wa kufanya naye kazi katika hizi AZAKI ni serikali, kwa maana ya kwamba ukiangalia nafasi ya AZAKI na kazi zinazofanywa na AZAKI zinafanya kazi za kijamii, zinaenda kufanya kazi na jamii. Kwa mdau wa kwanza ni serikali. Kwa niseme tu kwamba AZAKI hizi hazifanyi kazi nje ya malengo ya serikali au hazifanyi kazi kinyume na serikali, na nitoe rai tu
Kwa mtabaki kwenye reli ile ile ya mpango wa serikali.
kwa mpango wa serikali ndio, lakini pia tuna sisi kama AZAKI, lakini katika nafasi za mwananchi mmoja tunao wajibu wa kuishauri serikali yetu na kuangalia mambo ambayo ni mazuri kwa maslahi mapana zaidi ya wananchi wa Tanzania. Hata hawa wadau wa hisani wanaotoa pesa wanatambua kwamba Tanzania ina malengo haya hapa na ina sera zipi na ina sheria vipi. Kila kitu kinachofanyika lazima kitafanyika katika wigo ule ule wa sheria na sera.
Naam, Binuru, mpango wa maendeleo wa sasa umeupitia kwa kiasi gani na vipengele vipi ambavyo unaweza kushauri serikali na wadau wote wanaoshiriki katika kutekeleza, ikiwa ni pamoja na mimi na wewe, kwamba hapa panahitaji nguvu ya kiasi hiki? Umeupitia vizuri mpango wenyewe na vipengele vipi ambavyo unaweza kushauri kwa serikali kwa sasa?
Ndio. Ndio, vipengele ninavyoweza kushauri serikali kwa sasa, kwanza mpango ni mzuri na tuipongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu, lakini niseme kwamba wadau wote wa maendeleo ikiwa ni pamoja na AZAKI, sekta binafsi, wananchi wenyewe, sekta ya habari, inatakiwa tushiriki kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha malengo haya yanafikiwa. Na nachoweza kusema ni kwamba serikali iangalie ushirikishwaji huu unafanyika vipi na uweze kuwa wa tija, kwamba ni lazima tushirikiane kwa pamoja. Lakini ili huu ushirikiano uweze kuwa mzuri na mashirikiano yaweze kuwa mzuri, ni lazima serikali itengeneze mazingira ambayo ni wezeshi. Nikisema mazingira ambayo ni wezeshi, kwa maana ya sera na sheria ambazo zinampa nafasi kila mdau kwa nafasi yake aweze kufanya kazi vizuri, aweze kushiriki vizuri katika jitihada hizi za maendeleo.
Na tukienda kwa vipengele angalau pengine moja moja, kwa upande wa sekta ya afya, wadau kama asasi za kiraia, mnadhani wapi tubaboreshe? Serikali kwa sasa imejenga miundombinu ya kutosha, na karibu kila halmashauri sasa ina hospitali ya wilaya, mipa taratibu ambao pengine miaka 6 iliyopita tuko nayo kwa sasa, na serikali imeanza kushuka sasa, inaendelea kujenga hospitali ama zahanati na vituo vya afya katika ngazi mpaka ya tarafa sasa. Ninyi mnaona wapi tuongeze nguvu, pengine upungufu wa dawa?
Ndio, ukizungumzia sekta ya afya ina mambo mengi. Kwanza kuna upatikanaji wa vifaa tiba, nikisema vifaa tiba kwa maana ya kwamba Kuna madawa na vifaa vya uchunguzi, lakini vile vile kuna wafanyakazi katika huduma, watu wa huduma za afya, kwa maana kwamba tunahitaji madaktari, tunahitaji wauguzi, tunahitaji watu katika sekta mbalimbali kufanya kazi katika hivyo vituo vyetu na hospitali zetu za afya.
Vifaa vya uchunguzi.
Kwa hiyo serikali ifanye kazi katika eneo hilo kuangalia kwanza uhitaji na kuboresha zaidi. Lakini nikizungumzia katika mchango wa Azaki sasa, kwa mfano sekta ya afya, tunaona serikali inahitaji kushirikiana na Azaki hizi zinazofanya kazi katika eneo hili la afya ili kuweza kuboresha zaidi. Tuangalia mfano nyuma, mchango wa mashirika ambayo sio ya kiserikali yanachangia kwa kiasi kikubwa sana katika sekta ya afya. Nitatoa mfano, kwa mfano mwaka 2019 kama sijakosea, kuna shirika la Global Fund ambalo lilikuwa limewekeza katika magonjwa ya ukimwi, malaria na kifua kikuu, ilichangia takriban milioni 30, pound milioni 38 ili kutokomeza magonjwa hayo, kupambana na magonjwa hayo. Na Global Fund ilikuwa inafanya kazi na serikali, lakini kwa kushirikiana na Azaki hizi ambazo ni taasisi za kiraia. Na Azaki zinakuwa zinafanya kazi kwanza kwa kutoa elimu za afya zenyewe, kwa maana kwamba bado kuna uhitaji mkubwa sana wa elimu, kwa sababu unajua ndugu mtangazaji, tunaweza kuwa tunazungumzia tumejenga hospitali, tumeijenga sawa, ukapeleka vifaa tiba, ukapeleka watu wa huduma, lakini ukakuta wananchi hawajui au hawana mwamko wa kuzifikia huduma hizo, na tatizo likawa pale pale. Kwa ndio maana nilipokuwa nazungumzia swala zima la wadau wa maendeleo, mwananchi ni mtu muhimu sana, kwa sababu wadau hao wengine wote wanafanya kazi kwa ajili ya wananchi. Kwa hata inahitajika pia.
Na pengine kwenye sekta hii ya afya zipo changamoto zingine. Kwa mfano, serikali itapeleka dawa na vifaa tiba na hospitali imejengwa, kila kitu kipo, lakini mtaalamu wa afya akipangiwa kwenda pengine Mbamba Bay, kwenda kule Peramiho, akasema huku ni porini sana. Pale asasi za kiraia mnaweza kusaidia nini? Pengine atasema mtandao haupatikani ama nyumba ya mganga haijakamilika vizuri, mnaweza kushika wapi pale?
Unajua hizi Azaki ambazo ni taasisi za kiraia zina nafasi mbalimbali. Ya kwanza kuboresha huduma kama hizo hapo mtandao hapa tena. Kuna taasisi ambazo zinafanya kazi kwa ajili ya kuboresha mazingira hayo kwa maana ya kutengeneza miundombinu, lakini kuna ambazo zinatoa elimu za kiraia vile vile. Mimi naona kwa ushirikiano wa hizo huduma zote kwa kuboresha miundombinu na kutoa elimu ili watu waweze kuelewa umuhimu na nafasi zao katika ushirikishaji wa hizi huduma za kijamii, basi tutapunguza changamoto.
Naam. Na tuende kwenye sekta ya elimu, na kama una mengine ambayo unataka kusisitiza tutakamilisha kwa muda uliobaki kwa dakika 5. Kwa upande wa sekta ya elimu, jamii za wafugaji zimekuwa zikilaumiwa sana wakati mwingine kutompa nafasi ya kutosha mtoto wa kike kwa ajili ya kwenda shule, kipaumbele anapewa mtoto wa kiume, lakini si kwa sasa. Takwimu zinabadilika sasa kwamba nguvu imewekezwa sana, hata shule za sekondari bweni zinajengwa kwa ajili ya watoto wa kike, wa kiume wanaendelea kusota kutembea kwa mguu.
Ndio.
Hili mnatazama kwa macho tunayoona na sisi kwamba sasa tuweke uwiano. Sasa tumepambana sana kumleta mtoto wa kike na sasa hivi sasa baadaye kuna hatari kwamba hawa wa kiume tunaweza tukawasahau, wa kike tukawajengea mabweni pia. Ninyi ni wadau muhimu sana katika hili.
Sina Ni kweli sisi ni wadau muhimu sana. Nadhani hapo tunakuja kwenye masuala ya jinsia sasa, mtoto wa kiume na wa kike, kuwapa nafasi wote. Tukubali tu kwamba swala la jinsia, changamoto za jinsia bado zipo, hata kama tunasema tumejenga mabweni, watoto wa kike wanaenda wanakaa bweni, wa kiume wanatembea, bado ile tunasema ile gap bado ipo.
Iko wapi?
Yeah. Sio watoto wote wa kike, sio watoto wote wa kike ambao wamepata hizo nafasi, na hatuwezi kusema inatosha, na sina takwimu maalum ambazo naweza kulithibitisha hilo, lakini ninachoona ni kwamba sisi kama Azaki, kama taasisi za kiraia, tunao nafasi ya kuzidi kutoa elimu na kuboresha huduma na miundombinu ambayo itawapa nafasi watoto wote wa kike na wa kiume.
Wapi wewe unaiona?
Wanawake na wanaume katika masuala mbalimbali, ila kila mtu apate nafasi ya kufanya kuchangia na kupata anachohitaji.
Naam, asante sana Bi Nuru Maro. Tukamilishe mjadala wetu kwa sasa. Wapi kama taasisi yenu ya mtandao utetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC mnapata fedha na kujiendesha kwa sasa? Tupo katika athari kubwa sana ya ugonjwa wa korona dunia nzima, na sehemu zingine asasi za kiraia hizi zimeyumba kutokana na pengine fedha kutotosheleza kwa sababu ya ugonjwa huu, athari zake kiuchumi katika kule ambako wanapatia. Hali yenu ikoje kwa sasa?
Sisi kama mashirika yasiyokuwa ya serikali lakini ambayo hayafanyi kazi kwa faida, tunategemea kwanza, moja ya njia ya kupata fedha kwa ajili ya kujiendesha mashirika haya na wanachama ambao wanachama hawa wanachangia ada, lakini vile vile tunategemea fedha za wahisani kutoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania.
Faida. Kwa hiyo mko vizuri, mtaendelea kutekeleza majukumu yenu?
Tutaendelea kutekeleza majukumu yetu.
Naam, wito wako kwa Watanzania, kwa serikali wapi iboreshe, lakini wito wako kwa Watanzania ili kuhakikisha kwamba tunacheza wimbo unaofanana kutekeleza mpango wa maendeleo wa 2021/22 hadi 2025/26.
Nianze kwanza na wito kwa Watanzania na nitamalizia na kwa serikali. Serikali pamoja na wadau wengine wa maendeleo ikiwa ni pamoja na Azaki zinafanya kazi kwa pamoja kwa ajili ya ustawi na maendeleo endelevu ya Watanzania. Kwa nitoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania wote kushiriki na kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali na wadau hao wa maendeleo, kwa maana kwamba pale wanapohitaji ufanye kitu fulani ufanye, lakini vile vile kutunza vile vinavyotengenezwa. Nikija kwa upande wa serikali, mimi naitoa wito kwa serikali kuendeleza na kuweka nguvu zaidi katika mshikamano na ushirikiano wa serikali na wadau wengine wa maendeleo ikiwa ni pamoja na Azaki. Azaki zina nafasi kubwa sana katika kuchangia utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa ili kufikia malengo yetu. Nikitoa mfano katika mifano iliyopita, niendeleze mifano mingine. Kwa mfano katika ajira, Azaki hizi zinatoa nafasi kubwa sana za ajira na tunatambua changamoto ya ajira katika nchi yetu. Kwa mfano takwimu za mwaka 2019, kuna taasisi Azaki zaidi ya 8,000, lakini katika taasisi kama 200 ambazo zilitoa ripoti zake zilitoa nafasi za ajira zaidi ya 5,000 kwa Watanzania. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa nafasi ya Azaki katika mchango wa maendeleo wa taifa. Lakini vile vile Azaki hizi zinatoa kodi. Kwa mfano hawa wanaoajiriwa wa mishahara yao inakatwa kodi, kwa wanachangia katika pato la taifa. Kwa mimi niseme kwamba Azaki ziko tayari kushirikiana na serikali katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Kinachohitajika ni serikali kutengeneza na kuboresha yale mazingira.
Kwa mfano mazingira gani mtengenezewe?
Mazingira, nikisema mazingira namaanisha ni mazingira wezeshi yanayopelekea taasisi hizi ziweze kufanya kazi kwa weledi wake na kufikia malengo, ikiwa ni pamoja na kutengeza kuwa na sera na sheria ambazo ni rafiki zitakazowezesha waweze kufanya kazi vizuri, lakini waweze kupata wahisani watakaowekeza katika miradi yetu. Lakini vile vile nitoe wito kwa serikali za mitaa vile vile, kwa mfano, kwa sababu taasisi hizi zinavyokuwa zinaenda kutekeleza miradi yake zinaenda huko vijijini, katika kata zetu, katika wilaya yetu, basi viongozi wale ambao wako katika hizo ngazi waweze kutoa ushirikiano kupokea hiyo miradi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania kwa ujumla.
Naam, nikushukuru sana Zaitun Khamis, karibu sana. Wakati tunakamilisha mjadala wetu na Bi Nuru Maro, ametaja suala la serikali za mitaa. Sasa hivi Nuru, kwa wakati mwingine mkifika kwenye serikali za mitaa, wakati mwingine ile tafsiri kwamba hawa wana fedha za wahisani, wana fedha za wazungu, mnataka kutengeneza mradi fulani, pengine kuna mnaelimisha kuhusu matumizi bora ya kutunza mazingira, lakini matumizi bora ya ardhi ama matumizi sahihi ya kutunza mazingira, lakini pia watu watumie choo kilicho bora kwa ajili ya afya zao. Hivi mnatafsiriwa vipi? Hivi mnakutana na changamoto zinazofanana na hizi?
Changamoto zipo, ndio maana katika moja ya wito niliotoa mimi nimetoa kwa wananchi juu ya kupokea miradi hii na kuelewa na kuifanyia kazi, lakini kusisitiza wadau vilevile waweze kutoa elimu ili wananchi sasa waweze kujua nafasi za Hizi azaki, lakini vile vile umuhimu wa zile huduma zinazotolewa.
Naam, asante sana Zaituni Khamis, kabla ya kuagana kabisa na Nuru, kama pengine tutakuwa na nafasi ya kumpa sekunde 2 mwishoni, tuende kwenye magazeti kwanza kwa kifupi. Au ulikuwa na swali kwa Bi Nuru?
Sawa. Kabla ya kwenda kwenye magazeti Bura, wametuandikia jumbe hapa mbalimbali kwenye ukurasa wetu wa YouTube.
Naam, maoni ya watazamaji. Naam, karibu.
Tuko mubashara mpaka saa 2 za asubuhi. Anaitwa Kasim Juma anasema anawapata vizuri, asante. Divai Adari kutoka Magomeni anasema anatupata mubashara pia, asante. Lakini Agneta anasema pia anatupata vizuri kutoka Kyela Mwaisaka, anawapata vizuri sana. Agnes anasema ni noma sana. Haya, sasa sijui noma nini. Habari, mtu mwingine anasema habari, anaitwa Francis Nduguru anasema tunashukuru kwa shule kwa vijana wetu. Lakini Gaspar Mhembere wa Lushoto Tanga anasema tunashukuru kwa taarifa nzuri. Julius Chaimoto anasema pamoja sana. Lakini Steven Masawe ameweka ishara ya mikono ile kwamba anashukuru.
Anashukuru.
Ni baadhi tu ya wachache ambao wametuandikia katika ukurasa wetu wa YouTube.
Naam, na watazamaji wanaweza kuendelea kututumia ujumbe wake hadi tutakapofunga Jambo Tanzania saa 2 za asubuhi, na kwa sasa tuna weka kiporo kidogo Bi Nuru wakati na fikiria ujumbe wa kumwachia mtazamaji wetu. Tuende kwenye magazeti kwa kifupi sana. Gazeti ulilonalo unaweza kuanza nalo.
Sawa, nianze na gazeti la Nipashe. Anasema ripoti maalum, kelele, sauti, muziki, mfupa mgumu NEMC, pamoja na kuweka sheria, masharti magumu yawarudia wadau kuzungumza. Kwa undani ni katika ukurasa 4 wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema wabunge waibana serikali maduka ya fedha, polisi, viongozi wa dini, nguvu moja kupambana na ugaidi. Kwa undani ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini juhudi za TWCC jukumu la TWCC kwa nia kuwa okay. Sawa sawa, naomba nirudie, mradhi.
Karibu.
Jukumu la TWCC kuwaongoza wanawake ziungwe mkono. Haya, hivi wabongo tulikanyaga mdudu gani? Katika ukurasa wa 3 ndipo ambapo undani wa habari hii unapatikana. Habari nyingine inasema nafasi ya mawasiliano katika kujenga ndoa imara, kwa undani ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini tuache kelele, kuna faida kubwa sana Tanzania kuwa na ndege zake. Kwa undani ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha.
Gazeti la Mzalendo Jumapili ya leo Septemba 12, habari kubwa kabisa katika ukurasa wa kwanza ni Rais Samia achomoza kati ya watu maarufu Afrika, atajwa kuwa miongoni mwa viongozi wenye uwezo mkubwa, ushawishi na anayefuatiliwa zaidi. Wachambuzi wasema ni ishara kwamba kipindi cha Royal Tour kitafuatiliwa na watu wengi sana. Mke wa Rais Kagame wa Rwanda naye achomoza katika orodha hiyo. Hapo kuna habari picha ikimwonyesha Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na tabasamu, lakini pia kuna habari picha ya viongozi wengine ambao wameorodhesha katika viongozi maarufu Afrika wenye ushawishi mkubwa. Yupo Mama Janet Kagame wa Rwanda. Na habari nyingine ni Rais Dr. Mwinyi aomboleza kifo cha Jaji Haji Omar Haji. Katika ukurasa wa pili utajisomea. Mwandishi wa Uhuru Media Group kidedea tuzo za EJAT 2021 katika ukurasa wa 3, pia habari kwa kina utajisomea. Na taarifa nyingine ni Septemba 11, tukio lililofuatiliwa mioni mwa Wamarekani. Septemba 11, tukio lisilofutika miongoni mwa Wamarekani. Hii ni iliyotokea mwaka 2001 mpaka sasa ni takriban miaka 20, na jana Septemba 11 ndio ilikuwa siku ya maadhimisho ya miaka 20, tukio ambalo lilitokea mwaka 2001 pale Marekani. Taarifa nyingine ni Dovutwa Fahmi Dovutwa huyu aishukia Chadema, NCCR Mageuzi na kumgomea msajili wa vyama, ndivyo anavyosema Dovutwa, awashukia Chadema na NCCR Mageuzi kumgomea msajili wa vyama vya siasa. Katika ukurasa wa 5 utajisomea habari kwa kina katika gazeti la Mzalendo. Taarifa nyingine ni hii, wataalamu wafichua kinachoweza kusababisha kifo wakati wa tendo la ndoa. Kumbe kuna ajali inaweza kutokea katika shughuli hiyo. Ni gazeti la Mzalendo limejinadi hivyo. Ajali sasa sio unaweza kuita ajali kazini.
So kwamba labda
Kila kitu lazima ufanye kwa kiasi.
Sasa
Hiyo tuiachie hiyo. Watajisomea katika ukurasa wa 3, ukurasa wa 9.
gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wenyewe wanasema polisi yatia mguu shule za dini, IGP Sirro asema ni mkakati kukabiliana na uhalifu pamoja na ugaidi. Viongozi wa dini wafungua milango. Kwa undani katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Kasi ya kifua kikuu kuua yazidi kutisha, wataalamu wengi wa hofu. Ndugai waziri watoa angalizo. Habari nyingine ikisema athari wazee kushiriki ngono na wasichana. Kwa undani ni katika ukurasa wa 3. Wasichana wadogo hawa au wasichana hivyo wanakuwa ni
Ukishaitwa msichana maana yake umri wako ni mdogo. Na unaweza kuingia katika wasichana au umegoma. Unagoma
hivi watu tunagoma kuingia au tunagoma kutoka?
Au kugoma kujitambua kama mimi ni msichana, bado wewe ni msichana na Zaituni.
Sawa sawa. Sina hakika sana. Haya, katika ukurasa wa 4 na wa 5 taarifa kamili wanasema mwanzo mwisho wa Hans Poppe. Kwa undani ni katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini CCM yatangaza msimamo juu ya machifu na watemi nchini. Kwa undani ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi Jumapili ya leo.
Nimekamata gazeti la The Citizen katika ukurasa wa kwanza, gazeti la The Citizen on Sunday. Taarifa inasema kinachohitaji Tanzania ili kupokea ama kuendana na teknolojia ya 5G. Yote hayo yameorodheshwa katika ukurasa wa pili. Kinachohitajika Tanzania ili kuendana na teknolojia ya 5G. Lakini pia taarifa nyingine ni ripoti kuhusiana na Uviko 19, kwa nini chanjo inaweza kukusaidia utakapopata chanjo ya Uviko 19. Kwa nini inaweza kukusaidia, umuhimu wake utaukuta katika ukurasa wa pili gazeti la The Citizen. Taarifa nyingine ni wengi waomboleza kifo cha mfanyabiashara na kiongozi wa michezo Hans Poppe, mwenyekiti wa kamati ya usajili ya timu ya Simba Sports Club ambaye amefariki dunia, kwamba wengi wajitokeza kuendelea kumlilia na maisha yake na mchango wake katika sekta ya biashara, lakini pia katika sekta ya soka hapa nchini. Hoteli Arusha mali za hoteli Arusha kuuzwa kwa ajili ya kupata shilingi bilioni moja na laki, bilioni mbili, bilioni 1.2 kwa ajili ya kulipa mishahara ya wafanyakazi wake. Habari kamili utapata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la The Citizen. Hoteli hiyo Arusha kuuzwa kwa ajili ya kupata kulipa madeni ikiwemo mishahara ya wafanyakazi. Gazeti la The Citizen ukurasa wa kwanza mijini hadi hivyo.
Jamvi la Habari, bila shaka hujalisoma.
Karibu sana Jamvi la Habari.
Haya, Jamvi la Habari wanasema mali hoteli ya Impala kuuzwa kulipa deni wafanyakazi.
Naam, ndio hiyo ya kwa ajili ya mishahara.
Naam, katika ukurasa wa 5.
Hali mbaya sana hiyo.
Rais Samia apata ugeni mzito, ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN Amina Mohamed, lakini ampa ujumbe maalum kutoka kwa katibu mkuu wa UN Antonio Guterres, lakini apongeza jitihada mapambano ya korona na kuahidi kusaidia kuwezesha wanawake zaidi kugombea. Kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na habari picha ikiwa onyesha Rais Samia Suluhu Hassan lakini na naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed. Habari nyingine anasema ujenzi barabara Nachingwea hadi Masasi kiwango cha lami mbioni kuanza, upembuzi yakinifu wakamilika, wasubiri fedha kuanza. Kwa undani katika ukurasa wa 4. Rais Dr. Mwinyi aomboleza kifo cha Jaji Haji Omar Haji, kwa undani katika ukurasa wa 5. Lakini Dodoma, Tabora, vinara watoto kuanza ngono mapema, kwa undani ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari, na ni miongoni mwa habari ambazo zimeandikwa katika gazeti hilo katika ukurasa wake wa mbele.
Naam, tuende kwenye magazeti mahususi kwa ajili ya michezo na nimekamata gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa ni maskini Hans Poppe aliza wengi. Ni kigogo huyo wa Simba alifariki dunia jijini Dar es Salaam na ataagwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili utajisomea kifo cha Hans Poppe, mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba aliyefariki dunia. Ni mfanyabiashara, lakini pia maisha yake yote amekuwa akishiriki katika sekta ya michezo. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwanaspoti ni The Returns of the Champions. The Returns of the Champions ilivyokolezwa hapo. Kocha Nabi amaliza kazi.
Naona dada hapa anatikisa kichwa na kutabasamu.
Bila shaka ni sehemu ya wananchi.
Ni Mwananchi.
Tabasamu hiyo inamaliza kazi, inamaliza jibu la swali.
Linaashiria kwamba kipo kilichomvutia.
Kocha Nabi amaliza kazi mapema. Makambo na Feitoto ni wao tu sasa. Habari hivyo ndivyo ilivyosisitiza hivyo. Tulieni muone mambo yatakavyokuwa. Nani amesema hivyo? Utajisomea pia katika gazeti la Mwanaspoti. Na taarifa nyingine ni Biashara United yataka sifa sasa CAF. Mechi ijayo ni Septemba 18. Ni Biashara itakavyocheza na FC Dekela. Mechi ijayo tarehe 18 Septemba hii 2021. Gazeti la Mwanaspoti limejinadi hivyo. Tukamilishe na gazeti lingine la michezo lonalo Sport Extra. Bila shaka.
Yanga wanasema tunamaliza kazi kwa Mkapa, jeshi la Nabi hili hapa. Break ya kwanza makundi. TP Mazembe wataja siku ya kutua Dar es Salaam. Gomez haifanyia umafia Yanga. Habari nyingine ikisema Hans Poppe awaliza wengi, kifo chake cha pangua ratiba ya Simba. Lakini baada ya kutua Simba, Hitimana aanza na Yanga, afunguka kila kitu atakavyowamaliza. Haya, Ronaldo afanya balaa United hapo jana. Nikamilishe na maoni ya mtazamaji hapa. Huyu anasema Jojombe anasema salamu alaikum nyote. Hope hapo inshallah hamjambo. Sasa si hatujambo.
Tunashukuru sana kwa salamu zake na
Anasema siku njema kwenu, asante sana. Lakini Leonard Mayo anasema TBC hakika ninyi ni kioo cha jamii, kwani imetuelimisha na kutupa burudani kemkem. Salamu kwako Bura na Zaitun Hamisi, asante sana pia Leonard Mayo, na kwako pia.
asante.
Siku ikawa njema.
Naam, asante sana Leonard Mayo na wengine wote ambao mmeshiriki katika mjadala huu. Nuru, kwa sekunde 30 wakati tunanyanyuka kumalizana na kipindi chetu cha Jambo Tanzania, wito wako kwa wale ule mtandao wa mashirika 200?
Mimi nitoe wito kwa mashirika ya mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ya kwamba watuwe tayari katika kushiriki katika utekelezaji wa mpango huu wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 kwa kufanya kazi zetu kulingana na madhumuni ya taasisi zetu, na ili tuweze kutengeza jamii ambayo ni salama kwa kila mtu.
Naam. Naam. Naam, asante sana. Ni Nuru Maro, mtandao kutoka mtandao wa utetezi wa haki za binadamu THRDC, akiwa ni afisa uchechemuzi na ametuchechemua katika Jambo Tanzania.
Tuondoke, muda umeisha.
Tunamaliza hivyo kwa leo. Asante na Jumapili njema.